Hi guys, Baba Kaunty hapa and welcome kwa Baba Kaunty TV. Sasa tuko hapa Gikomba. Hivi ndo Gikomba inakaa. Unaona Gikomba mpaka sasa kuna building refu. Hii ni mpya hii kukuanga imejengwa juzi juzi. Sasa umesema unachagua mpaka kuna nyanya za 3 10. Wa 4 10.
Wewe naye wewe unapeleka TikTok.
Ai. Ala, jambo. We, kulikuwa na moto huko?
Na kwani au kujua ukuja urekod?
No, sikukuwa round, ndo nimekuja sasa.
We kulikuwa huko kumewaka, tulikula matiaga.
Hapa ile ni base ya samaki.
Ile ni base ya kushona ma uniforms nini,
No, si kulikuwa na samaki ilikuwa inakaanga hivi ama inakuwa huko nyuma.
ile area ilichomeka hapo.
Watu walifukuzwa. Oh, wenu wa huko?
Mimi ni wa huku sometimes.
Pole.
Mimi ni wa huko juu lakini sikuchomekea.
But hakuna mtu aliumia, si ndio?
Kuna wenye walikufia hapo ndani. Imagine hiyo siku ungekuja ungerekodi vitu mob. Hiyo siku tulikula matiaga, kulichomeka everywhere.
Watu walikufa ni moto tu, ni ile moto ya kawaida ama ile zinawa zimesetiwa.
Hii I think ilikuwa tu ya kusetiwa.
Usijali, naangalia huko. Oya kusetiwa. So wanajenga saa hii.
Ilikuwa ya kusetiwa, ndio wanajenga saa hii, imagine.
Acha niingie hapo ndani.
Ebu ingia huko upate huko information.
Na watu wakuja promote mzee, wakuja promote. Uko na biashara hapa, waambie mali huko tuku wakuja kusupport.
Iko na pale juu, pale Kariakoo, nauza hotel, chakula, food eh.
Unauza nini? Hotel. Oh, so umekujia shuksha nyanya.
Eh.
Sasa asante.
Poa, karibu.
So guys, hivyo ndio situation amesema huku moto ilishika. Moto za Gikomba zingine zinakuanga stage managed. Like mtu anakuanga tu ameplan. This is common. Sasa mara ya kwanza. So hivi ndio iko. Watu wengi walipoteza mabiashara zao hapa, watu wamepoteza stock, watu wamepoteza pesa.
Lita lita diera.
Ndio huko wameandika Nairobi Council Gikomba Market. Huku bado still tuko na polisi. Sasa mko aje? Poleni bana, mmepoteza vitu. Yeah?
Hebu
Oh, iko kwangu mimi ikuonyeshe umepoteza vitu.
hey,
Ah, sikuonyeshe ndio mimi.
oh, leta
Unataka kujiona? Sasa lakini
direction.
ulikuwa na biashara hapa? Hey, poleni. Poleni. So shida ya moto ilikuwa nini?
Kasongo tu ndio kanaelewa.
Koma?
Kasongo ndiko tu kanaelewa.
Songo ni nani huyo? Anaitwa nani?
Kasongo,
Yeye ndio mwenye hapa.
Kasongo, Kasongo tu ndiko kanaelewa.
Oh. Ndio?
Kasongo ndiye tu anaelewa.
Mbona yeye?
Hatujui.
Lakini hii moto ya huko. Unajua kuna kata alikuwa anachomanga ile base ya viatu huko. Unajua mimi nilikuwa nauzanga viatu, so nilikuwa nakujanga huko. Sasa mimi ni mgeni huko. Pole. Ulikuwa unauza nini?
Mimi mi siuzangi kitu.
Lakini unajua Kasongo.
Najiangalilia, najiangalilia.
Sasa acha nipige pige raundi.
Sawa.
Sasa. Jambo mzee.
Safi safi.
Mahindi ngapi?
Mahindi mbao 10, 20, 40, 50.
Ati ni 10.
Hiyo ni 20 20 mzee.
Oh. Nataka soft, hebu nisaidie soft.
Hii ni soft hii.
Uko sure?
Sio.
Oh, inachomolea hivi.
Kapisi moja tu ikitoka mbili ni makosa.
Hiyo ni soft. Bana poleni kwa msiba bana.
Ya asante bwana.
So wanataka wanajenga tu bado zile normal.
Yes, unaona sasa ni mpya.
Naona wanajenga jenga huko. Zero sendimani ama pochi.
Pochi namba pochi pochi iko huko. Wanajipanga sasa tutaenda wapi?
Na hakuna otherwise.
Kenya ni moja tu.
Kenya ni moja.
Moja tu.
Ikienda ni hivyo.
Hey.
But unajua ni kuamka na unaenda chini unaamka.
Ikiharibika kuna ingine.
Sheila. Acha mimi nipige pige raundi huko. Nione venye kuko.
Salimia salimia.
Sawa sawa sana. So guys, hivi ndio biashara za Gikomba iko hivi, ilichomeka yote. Tuingie ndani tuone venye kuko. So sad. Hapa mabiashara mingi zilikuwa. Sasa kuna ukiangalia zote zimeenda juu ya moto. Yeah, ni aje?
Poa poa.
Hapa kulikuwa na biashara gani hapa? Hapa.
Kulikuwa kunashonewa uniform.
Oh, ilikuwa ni base ya uniform. Wa. Na imeenda hivyo yote. So guys, ilikuwa base ya uniform. Hizi zote zimeenda. Ni mlango. Sasa mama, ulikuwa na shop hapa? Pole yake. Huyo ni madam kwa yako na alikuwa na shop hapa, imeenda yote. Ilikuwa ni base ya uniform zote. Gikomba yote imeenda. So sijui wana plan kurudisha hapa. Yaani mavijana wetu pia wanafanya usafi safi ku make sure vitu ziko set. Yaani aje. Sasa hiyo yote ilikuwa ni base yote ya uniform. Zote zimeenda. Mimi nakwambia biashara ni kutake risk. Sasa unaona kama bado inatoa moshi. Hii bado inatoa moshi. Na ni Gikomba huwa ina target, unapata kuna sawa na target mahali pa viatu inachomeka. Sasa hiyo wame target base ya uniform, saa zingine targeting base ya manguo. So this is the situation right now hapa Gikomba. Nasikia kuna watu walikufa huku, some people lost their life. But ni sad. Sasa mama, pole ulipo.
Poa sana.
Hii ilikuwa yako?
Ah, kwangu ni huko ndani.
Pole. Pia ulichomekewa?
Eh, ya kusi
Okay, pole. Pole kwa kurekodi. So ulikuwa na biashara gani hapa?
ma si ni biashara ya uniform.
Uniform. Okay, sorry. Zote zilienda.
Ah, zimechomeka kwanza store mbili.
Chanzo ya moto ilikuwa ni gani?
Hatuwezi jua juu ilichomeka usiku.
Oh, ilikuwa usiku kuamkia. Pole.
Sana.
But usijali, utaamka tu.
Ndio.
Unauzanga uniform za shule ama?
Uniform ya shule, sweta, tracksuits, jumper hivyo.
Poa sana mama. Jumper. Maybe kama kuna mtu angependa kusupport, maybe akitaka kuja Gikomba kutafuta uniform, unaweza peana namba kama uko na namba ya biashara.
Ah, ni namba tu ya nini, sina namba ya biashara.
Ila pochi.
Uko na online ama tu wewe ni wa hapa tu?
Sijaweka online, huwa ninauza tu.
Inafaa weke biashara online. Ndio watu waitisha wakikuja wanachukua.
Ndio sasa hiyo ndio sasa ile step tutaenda.
Juu saa hii imekuwa mbaya.
Kumekuwa kubaya kabisa, lakini Mungu yuko, asante.
Pole. Sasa jambo mzee, ungependa kuongea changamoto?
Naweza penda kuongea.
Okay, tuambie ulikuwa na biashara huko?
Nilikuwa na biashara, hii ilikuwa duka yangu na hii na hii.
Hii hapa. Oh, ulikuwa na tatu ile stall.
Ine. Hizo ni store, nilikuwa na store mbili hapo. Sasa ilikuwa duka na hii. Yeah.
Zote ilikuwa ni za uniform.
Yeah, ni uniform. Hiyo ndio material, uniform material.
Wakati moto ilikuwa inawaka, ulikuwa around ama ulikuwa tu umepigiwa simu?
Tulikuja saa 10.
Na ilianza saa ngapi?
Tulipigiwa simu tukakuja saa kwa kusikia ilianza saa 8.
Saa 8 usiku.
Kule kule kwa mto kule. Pande ile
Huko kwa mtu huko chini, huko mahali wana manguo huko.
ya mtumba huko.
Sasa ilikuwa inakuja tu.
Ilikuwa inakuja.
Hebu nikuulize swali, hii mambo ya moto sijaelewa. Wanakuanga wameweka kitu chini ndio moto ishike mbio because ama inaweza kuja tu hivyo ama inakuanga ni powder imewekwa ama ni.
Sasa sisi hatujuangi.
Au mnasikia tu ikianza huko inakuja.
Si yenyewe inakuja na inakujanga mbio. Inakujanga mbio sana. Sababu saa zile tulikuja, nilifika hapa saa 10. Na moto ilikuwa kule nyuma, ilikuwa imeshika ile nyuma pale pande ya nyuma. Lakini kama dakika 20 sababu nilifungua, sikuweza, niliokoa kitu kidogo, lakini sasa moto ikawa kali sana, tukaacha.
Pole pole pole. So unaanza tena zero tena.
Ni zero, tuko burati. Tuko burati kabisa. Hatuna kitu.
Pole pole. Biashara yako unakuanga umepost online?
Hatuko kwa online.
Ungekuwa umeweka online ungeweka hata hapo namba. Uko na namba ya biashara? Namba ya biashara, maybe kuna mtu angetaka kitu ile siku utafaulu kufungua tena. Kama mtu anaweza kukuwa anaitisha kitu akiwa maybe Kisumu, akiwa Mombasa, ama lazima akuje tu huko.
Huwa tunatuma tu, customer wanakuanga na namba zetu, wakihitaji vitu tunawatumia. Huwa tuna customer wengi wa nje, tunakuanga wengi sana. Kwanza customer wangu sana, hata sitegemei wa soko, nategemea wa nje, karibu Kenya yote.
Ni wa nje. Sasa kwa biashara yako inaitwaje?
Yes. Ha?
Jina ya biashara yako?
Jina biashara yangu inaitwa Franco Enterprises.
Franco Enterprises.
Franco Enterprises, yeah.
Sasa Franco, usijali, Mungu atakuonekania tena.
Tuna imani, tuna imani, tuna imani.
Niko na imani, imani iko. Sawa sawa. Sawa, asante.
Asante sana.
So guys, hivyo ndio situation iko huku. Watu bado, poleni mama. Watu wana nusurika, wanatoa vitu. Wamesema moto ilianzia kwa mto, kuna base ya mto inakuanga huko chini. Ikianza huko inakuja ina shika huku kwote. Jambo. Jambo. Umeadhiriwa?
Ndio mimi nimesimama hapa kwangu hakuna kitu.
Ulikuwa na biashara hapa?
Yeah, mimi nauza viatu hapa. Naosha viatu, nashona viatu, nauza viatu. Saa hii sina chochote.
Wow.
Ndio mimi hapa nalia.
Waambie kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Polycarp Manani. Hapa ndi Kakamega.
Mashambani ni wapi? O Kakamega hapo mtu Malava, Shinyalu nilikuwa huko.
Kakamega Shinyalu. Shinyalu. Mimi ni mtu wa Shinyalu. Ndio mimi hapa nalia saa hii.
Umekuja Nairobi kutafuta riziki alafu sasa inakuja inakuwa
Besi yangu ndio hiyo. Unaona vitu zangu ndio hizi. Sina chochote.
pole. So ulikuwa unashona na bado unauza manguo. Wakati moto ilikuwa inawaka, ulikuwa around ama ulikuwa kwa nyumba?
Sikuwa around.
So ulikuja saa ngapi?
Nilikuja tu asubuhi tukapata tu hivi.
Kila kitu imeenda.
Kila kitu imeenda. Yangu ni kuchukuliwa, ilichukuliwa.
Na watu walikuwa wanapita. Pole pole, usijali.
Sawa.
Nambari ya simu weka namba, maybe kuna mtu angependa kukusupport.
0723 32 58 66.
Jina?
Polycarp Manani.
Sasa utaona Facebook kwa Baba Kaunty TV.
Sawa.
Sasa asante.
Wafula, waiteka banairi.
Baba Kaunty TV. Hii hapa.
Wewe ndio unatafutwa na wewe unaniniwa na customer wamekaa, enda upakue. Wewe unataka TV.
Pole mkuu. Jambo. Pole. Umeathiriwa pia?
Si nimeathiriwa uoni nimechomeka hapa.
Ulikuwa na biashara hapa? Oh, pole. Ulikuwa na deal na uniform?
Na nguo zingine.
Pole pole, sijali. Mambo itakuwa tu sawa. Hii ni ile bei za samaki. So guys, huku tuko bei za samaki huku I think waja affectiwa na moto. Tuko samaki tuko na mambo.
Uko fiti?
Naona unauza.
Umetembelea leo? Mimi nauza fish.
Waambie jina na pia mahali wanaweza kukupata.
Na sasa sina TikTok.
Hata kwa namba ama Facebook.
Aya. Naitwa Irene, niko hapa Gikomba nauza fish, fish fresh, fish fresh.
Fish fresh. Hii ni ngege.
Hii ni ngege tilapia from the lake.
Unapima na kilo.
Napima na kilo, kilo moja ni 450. Medium kubwa ni 480.
Hii ni medium.
Hii ni medium.
So mtu akitaka kuplace order anakupata wapi?
Ananipata, namba yangu ni 0715 427303.
Sawa sawa. Unasema una TikTok? TikTok ni ya familia.
TikTok ni Mamwei.
Mam?
Mamwei.
Mam Wayne.
Mamwei Kimberly.
Kimberly. Dalakan.
Uko na ufala Siaya.
Siaka baba. Kwa Musa Juma.
Siaya ka baba.
Musa Juma.
Musa Juma.
Sawa sawa, asante. Sasa mam. Sasa. Sawa, huku beza kombe huku moto haikufika sana huku. Huku inakuanga imeseparatiwa sana, ni ngumu sana moto ifike. Sasa.
Ngoja mnyari.
Hizi na ade maber.
Idina.
Yaja jamiare.
Doga luiga TikTok. Bale kinyi ko keto nyaka heri ot kanyo ikalo kikalo.
Miare Luhano.
Ikalo ga gi miare.
Guys, nimepata na mtoto ushago.
Imetoka ushago.
Inyakani.
Ara an Uhumwa Baranyanga.
Wewe ni wapi? Uhuru. Unaingia na Miare.
Unaweza ingia na miare mteremke chini.
Mluha Unyaholo.
Ugie Nyanyaholo kuteremka chini.
Ala.
Lakini sasa kujenga tunakuja tunajengea huku Miare.
O Miare huko juu. Miare unaona venye iko na shamba mzuri.
Kabisa. Ni smart.
Iko fertile. Naona unauza samaki.
Nauza samaki hapa.
Huwa na deliver online ama?
Ukitaka.
Hebu yapatie jina ya base ama namba ya simu ama TikTok.
Namba ya simu. Jina yangu inaitwa Caroline Adhiambo Aduda. Namba ya simu ni 0721 316994. Gikomba D17.
Sasa. Asante vile. Samaki ni mbuta ama ngege?
Ni tilapia ngege.
Ngege. Sawa sawa, asante.
Nikel na wateja kaja ya nyathiwa.
Abro kelo. Adwa neno ng'ama ng'ado.
Doneno ka ng'eyi.
Ndio nimeshangaa.
Umeshangaa nikiita na jina yako ya
Hii ni samaki gani?
Hii ni Nile perch, mbuta.
Oh, hii ni mbuta. Guys, unaona venye mbuta ni tamu. Alafu mbuta inanga photocopy. Kuwakumbusha mbuta inanga photocopy.
Inanga photocopy kabisa.
Hii ni origi. Wa Chinese wameshindwa kuichukua.
Amejua kutoa duplicate.
Sasa asante.
Isomo Miare School koso isomo kure?
Ah?
Isomo Miare School koso isomo kanye?
Miare Primary.
In wuod ng'ano Miare?
Magenge. Inge Kokelo. Unajua Kokelo?
Okelo tina kia.
Ah?
Okelo tina kia.
Ah, unamjua? Okelo sasa ni mzee. Guys, unajua hii ndio zinakuja Gikomba unapatana na watu wenye ushago.
To dong watu wa ushago manga Gikomba kama gema nochako Gikomba ka.
Ah?
Watu wa ushago manga Gikomba ka.
Ndio nimeshangaa.
Ngani kiingie tiwacho dholuo te original ma Ukenya yote.
Ugenya Ukwala.
Ugenya ukwala hano hapo ndani ndani Karadolo.
Ndio hiyo Karadolo.
To dong Karadolo hapo ndani.
Sasa sisi ni wa Karadolo. Sisi ni hapo Karadolo sasa. Naona
Koro wacho ni nyakwar Okelo.
na koro Okelo dala wa gidogo Okelo makre.
Okelo Kamuga.
Okelo Kamuga. Koro kanyo entere du ilo kama genge. But notho.
No to.
Okelo nitie.
Mano ber baba.
Sasa we awuoth matin.
Koro iwacho ni ma e tich mitiyo.
Ma tich matiyo. Nabiro mako jok mano Jaluo ni ngumu.
Mano wang'.
Jok mano wang'.
Wale walichomekewa.
Wamechomekewa.
Alafu koro iwacho ni wuothie karech matin.
Awuothie karech matin lakini aduogo.
Karibu.
Abiro neno nya Luhano bende ka.
Oh.
Sasa.
Aya, mano ber.
Abiro we adhi around. Sasa.
Idhini adima. So guys, hii ni base ya Nyanza province. Hapo ukiingia huku unakoroga.
Mwambie Kisumu ndogo.
Kisumu ndogo.
Hapa ndio Kisumu ndogo.
Hapa ndio Kisumu ndogo.
Kisumu ndogo kwenyewe.
Ya Gikomba.
Tuko na tilapia, tuko na fry, tuko na fresh.
Mko na kila kitu.
Kila kitu.
Asante sana.
Amekaribishwa.
Asante. So tunaingia kwa Mbuta. Hii ni Oyoro. Jambo. Sema aje?
Samaki ni yangu.
Aya, waambie kitu sasa.
Hakuna kitu nataka kusema mimi.
Aya, sasa sawa. Kama hutaki kuambia wewe ni sawa. Sema aje? Wewe hataki kuongea.
Fiti bazu.
Niko fiti bana. Uko aje?
Bana jo, mimi ukufollow jo.
Unafanya biashara gani huko?
Mimi ni msanii, mimi ni actor, lakini bado hapo hivi nakuja kuuza fish bado.
Wapi?
Nafanya hapo hivi kwa hoteli.
Oha. Oh, ile pale.
Nauza fish pale hivyo D18 nauza fish na ugali.
Hebu ambie jina yako usanii.
Mimi naitwa Samu Breeze pale Facebook, pale TikTok utanipata Sami, na bado mimi ni actor, msanii na jita Chirchir, sawa?
Hello. Oh, umesema kuna usanii na kuna acting.
Kuna acting na kuna usanii bado.
Chirchir.
Chirchir, the student.
The student.
Mimi ni actor bado.
TikTok ni hizo zote.
TikTok ni Sami.
Chukua namba yangu, kuna simu hapo. So guys, huku pia watu wanajituma, unajua pia kijana apart from usanii.
Mi bado nauza fish.
Hebu kwanza ni zoom hivyo juu.
Unaweza hata content ikitokea hivi unaniambia nakuja napiga.
Ndakwambia 07 01
7 0701 06 03 24.
06 03 24.
Jina Baba Kaunty.
Ni WhatsApp Baba Kaunty tu.
Sawa, nda ku WhatsApp.
Jina ni mingi.
Mi naitwa Sami ama Samu Breeze.
Nataka kusema Sami Kikomba.
Sami Kikomba, sawa. Poa.
Sawa sawa poa.
Poa.
Acha nione
Jachukua huku kwa uniform.
Oh.
Eka kwa uniform.
Oh, kuna uniform huko.
Ya nini?
Jambo.
Jambo jambo Kenya. Iko shida gani?
Bibi yako ameniambia nikukusalamia sana.
Unisalamia sana salamia sana.
Uko poa lakini?
Niko fit.
Nakuja hapo. Sawa.
Huyu mama alichomekewa.
Nachomekewa.
Huyu.
Madhe pole yake. Oh, sasa huko ndio tuko Obina. Ndio kusaidia by the way. So
Huku ndo tumehamia mbio Obina kuja atupromote. Tunauza hizi bedspreads.
oh, nyinyi wale mlikuwa huko chini. Aki poleni.
Haki.
We moto ikichomeka ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimelala nikaamshwa. Nikakuja saa 10.
Hey.
Kukuja nilikuta yote imeungua.
Baadaye nimekuja kugundua kila mtu alikuja saa 10.
Wacha wacha kwa hakika haki.
Sasa hizi ndio mli manage ku rescue.
Tulimanage kurescue hiyo kidogo. Hapo tu.
Uko online? Namba ama TikTok yako yenye unauza?
TikTok naitwa Win Jacob.
Winnie Jacob. Unauzanga wewe una deal na
Na ndina Bedspreads.
baby or bed spread?
Bedspreads.
Oh. Jina ingine?
Jina ingine ya hizo vitu bed covers.
Oh, bed covers. So nyinyi wote ni wenye mmetoka huko?
Tumetoka huko. Enda pande ile pia.
Poleni. Aki, unajua inaniuma sana nikiona mtu anaanza biashara alafu nasikia imechomeka.
Aki aki.
Kama hizo ni uniform, hii hata naweza sema.
Hii ni uniform yenye waliresi. Hiyo hiyo.
Aki pole. Umeweka namba hapa?
Namba ya simu 0794 933 251.
Kama mtu anataka kitu. Utaona kwa Baba Kaunty TV. Madho usijali, Mungu wako. Mungu wako. So wewe unaomba? Unajua mimi nilikuwa nauzanga manguo huko maviatu. So nilikuwa nakujanga huku saa 10 asubuhi. Unapata unaona watu wanauzanga maviatu, unapata asubuhi wanaanza kuomba wote. So mimi nikikomba sasa hii ni mara yangu ya kwanza. Ulikuwa unapata watu wanaomba, so na imagine venye mtu anaomba alafu na mko unapata kila kitu imeenda. Usijali, Mungu wako. Mungu alianza tena ndio Mungu atapeana. Sawa sawa. Manchester City. Sawa, Madhe, wewe utaongea? Pole kwa msiba. Pole kwa msiba.
Thank you, thank you, thank you.
Nasikia sasa mmehamia hapa kidogo.
Tuko huku kidogo. Sasa inabidi tupambane tujue venye maisha inaendelea. Huko si
Mungu, nilikuwa naambia mtu Mungu mwenye alianza biashara ikakua tena ndio atakurudishia.
kabisa.
Msijali. Wewe una deal tu pia na kama za ule ama wewe ni uniform?
Hakuna maneno. Tunauza mataulo nini? Kama hizi taweli.
So wakati moto ilikuwa inawaka, Ulipigiwa simu, ulikuwa umelala, ulikuwa na bibi.
Nilikuwa ushago, nilikuwa nimeshikilia bibi.
Unaenda ushago?
Nilikuwa ushago sasa ndo nimeshika mama sasa nikapigiwa simu.
Saa ngapi hiyo?
Eti moto imewaka.
Wewe inamaanisha wewe ulali.
Silalangi.
Saa 8 unashika bibi.
Sasa utafanyaje sasa? Na kuna bibi.
Ukamsukuma kando.
Nikamsukuma kando sasa ikabidi nije Nairobi, nikuje kuangalia moto inawaka aje.
Pole. Pole kwa hasara, pole bro.
Asante, thank you, thank you.
Sawa. Pia kwa ameaffectiwa?
Hakuna. Huyu ni customer.
Mimi nimeaffectiwa kwa njia nyingi.
Pia kama customer, like anakujia stock.
Ameaffectiwa juu hapo ya hakuna mahali pa kushona.
Oh, by the way kuna wana bei za kushona.
Hizo besi za kushona ndo hakuna.
Pole.
Asante boss. Na sasa
Wenye anataka kukupata namba ama jina ya biashara yako?
ina biashara yangu naitwa Sande wa Mtumba.
TikTok.
TikTok.
Inafaa mfungue TikTok.
TikTok tafungua.
Sunday.
Wa Mtumba.
Sawa sawa.
Sande wa Mtumba Gikomba market.
Na customer?
Customer anaitwa
Customer uko na biashara yako?
Biashara yangu bado ni ya towel, bado nauzia Kawangware.
Kawangware wapi? Hapo
Hapo kwa soko kabisa.
hapo kwa unajua kuingia na hiyo cooperative.
Kwa soko fair price. Unaingia hapo cooperative, unaingia hapo fair price.
So umekuja umepata umeaffectiwa.
Tumeaffectiwa sana sababu mahali tulikuwa tunachomea yote ilikuwa imechomeka.
Imeenda.
Na watu wangu wote wanaamini hii kazi yangu.
Pole. Kazi yako
Nyumbani ndio hiyo. Kwa hivyo tumeathirika hadi familia yetu sisi.
familia inategemea pia hii.
Kabisa.
Pole bro. Aya, wenye wako Kawangware ungependa kukusupport, unaweza patia namba na mali biashara yako iko.
Biashara yangu iko Kawangware kwa soko. Namba yangu ni 0702 5951 81.
Sasa utazipata Facebook Baba Kaunty TV ama TikTok kwa Baba Kaunty.
Ni sawa sawa, shukran.
Sasa asante. Unataka kuongea? Sasa poa. All will be well. So bro, umeweka namba? Sasa usijali, acha nipige pige raundi kwanza nione venye kuko.
Kabisa.
Sawa sawa.
Sawa sawa, poa bazu.
Tutaongea.
Next time.
Umeni WhatsApp?
Nimeku WhatsApp.
Sasa nitaangalia tu.
Sami Gikomba.
Sawa sawa.
Sawa.
Poa. So guys, hapa tuko na pia ubambo. Hey, kuna hii samaki. Pole mzee, sikurecord. Hii ni hizi zina chomongwa na moshi. Hii ni moshi. Hii ni inaitwa aje? Mudfish. Hii si ni mbuta. Alafu na ubambo. So hebu nikuulize, pole kwa kurekod. Wewe una deal na unauzanga pia online ama tu ni hapa tu?
Hapa tu.
Na mtu akitaka maybe anataka delivery.
Kuna wenye wana deal na online pia.
Oh, online. Oh, so hiyo kama hiyo unauza ngapi hiyo nimeshika moja?
500.
500. Wow. Sawa sawa, shukran. Jambo. Pole mama.
Za watoi. Na tuko live.
Tuko live.
Walai.
Wewe hapana, wewe tu.
Wakuja huku Gikomba.
Round 2 sawa.
Lebo bwana mwana wewe yani. Wewe yani mwana zile wewe.
Anasema nini?
Kila kitu.
Unajua uko job wewe.
Nani?
Usileko mtu kama hujamwambia.
No, si wewe ndio umeniambia nikurekod.
Hapana, mimi sitakwambia.
Ako live.
Unajua uko job, uko job.
Si ndio?
Nikurekod.
Iko sawa.
Namba.
Lakini si tupe hiyo dhao, tusitupe hiyo dhao.
Namba.
Namba
Sema hapo mtu anataka kuja kukupromote na kukusupport.
Kana na mwana.
0714 13 25 26.
Jina?
Shadrack Munyao.
Wewe mweze ndaka
Shadrack Munyao.
Eh.
Sawa sawa, poa, shukran.
mwana
Halo. Nilishafika. Nini? Lazima. Sawa sawa. So guys, bado tuko Gikomba. Tushatoka base ya kuchomeka, tushatoka base ya samaki. So tunaenda kwa base ya manguo. Hivi ndio situation inakuanga huko. Kuna manguo za watoto. Jambo.
Jambo sana.
Uko poa?
Niko Kwambie.
Wasi hata. Uko poa? Biashara yako ni gani? Hapa.
Huko mahali tulikuwa tunabomolewa. Si unaona mahali tuko?
Oh, wewe umebomolewa. Pole pole. Jambo. Uko salama? Naona uwe biashara yako bana. Uza uza, waambie waambie.
Tunauza tu 130 330.
Waambie hapa una deal uko online?
Mwanangu.
Unauzanga hizi vitu zako online pia?
Siuzagi online.
Na mtu akitaka kukuja hapa wapatie namba, maybe mtu anaweza kuwa anapiga round anataka scarf, anataka hizi vitu. Yeah.
Scarf, gloves,
Gloves by the way.
socks
Namba?
Socks 0743 130 330.
Asante.
Jina Ken Katua.
Watakukuta?
Watanipata hapa hapa.
Sawa sawa.
Sasa.
Sawa, asante. Jambo.
Mambo.
Uko salama?
Uko poa.
Leo tuko raundi huku.
Ndio nakuona.
Asante. Baba Kaunty ama Prophet?
Si ndio hiyo sasa.
Asante sana.
Sita bei, sita bei, sita bei.
Umesema ni sita bei. Sita ama 60?
Ni 60. Ndio hiyo sasa.
Sita bei.
Sita bei.
Bei nafuu. Kwa majina?
Jackson Muthiani.
Mtu akikuja hapa maybe anataka kumpeleke raundi, unaweza patia namba ya simu? 07
69 59 77 29.
Sita bei. Kabisa. Sawa. Vote vote vote. Ndio. 60 bei ndio mwenyewe. Jambo, uko poa? Sawa sawa.
Hiyo ndio base sasa hiyo.
Hapa ndio busy sasa.
Sasa ndio ofisi hapa.
Sawa.
Kwani uko TikTok live?
Kwaje? Unataka kuuza biz, uza.
Eh?
Haiko live, uza.
Ai, tuko live. Ndio hizi hapa. Ndio hizi hapa tunapeana.
Umesema uona deni za watoto.
Tunapeana ni
Sasa tuko base ya maduvet, mabag, bed cover. Hicho cha nilikuwa napita kitambo bana. Hapo ukipita saa 11 kunanga watu. Jambo.
Waambie tuko live. Tuko on, tuko on, tuko on.
Tuko live. Waambie mnauza nini?
Mambo vula. Mimi nauza curtain kwa bei mboga, bei mchicha. Tuko live, tuko on. Unaweza lipa na SHA.
Umesema kuna bei mboga, bei mchicha. Mtu akitaka online maybe anaweza pata kwa namba gani?
Namba ya simu bosi.
07 02 920 675.
675.
Yes.
TikTok mna account ya hizi?
Tuko nazo.
Ngoja nilikuwa napitanga hapa kitambo but hamkuwa mnafungua, napitanga hapa 5. Nilikuwa naendanga viatu huku juu. So mko on.
Sasa ndio tuko on. Tuko on kabisa.
Shukruni Mungu hamjaathiriwa na moto kama wale huko.
Moto ishindwe yezi tufikia.
Tunashukuru bana.
Mnashukuru. Huko ni noma.
Ni noma mbaya.
Huko watu wako so sad.
Haya.
Sasa round 2.
Haya.
Poa. Yeah. Msemo unajitetea.
Watu wanajitetea.
Waambie kitu.
Ni akina nani hao?
Jambo.
Mingi sana.
Jambo. Uko poa?
Wewe pillowcase, pillowcase, pillowcase.
Pillowcase, pillowcase. Sasa tunaingia kwa base ya viatu. Hii ilikuwa ulikuwa unaingia inakuanga shortcut by the way. Kuliko zunguke hivi unaingianga na hii. Huko chini ni manguo. Huko juu ni ma slippers na ma open. Hapa tuko na muogo sasa ma.
Hapa hivi jo kuliungua jo, alafu jo Watu wameenda hasara sana jo.
Pole. Nimeona watu wameenda hasara kubwa.
Hata huyo jamaa anaitwa Ruto jo. Angalia support hao watu vizuri jo.
Sawa sawa. Sawa, asante. Mzee, kuna maoni?
Ya.
Experience ya moto huko.
Eh?
Experience ya moto.
Ah, moto. Moto unajua imekuja saa 8 ya usiku. Ile kitu imeendelea hapa sana ni wizi.
Wizi.
Wizi ndio mingi.
So moto ikianza watu wanaiba.
Wanaibia watu mali mbaya sana.
Ah.
Unaona hata hiyo kibanda ilikuwa imejaa mali.
Gani ile pale?
Hii iko hapa.
Oh, hiyo moto ilifika hapa.
Hiyo ni kuiba, wameiba.
Wa.
Ilikuwa imejaa ikajaa.
Pole.
Na unaona hiyo watu wakiibiwa kama hawa ni hasara wanapewa.
Haya, jota unapata.
Kwa sababu mtu anarudishwa nyuma, badala kwenda mbele anarudishwa nyuma.
Poleni. Sawa sawa.
Asante.
So guys, hapa ni kwa bei za Kombato. Kombato hizi ni za mavijana, unaweza kuja unachokora unachukua. Hapa hii M-Pesa nayo imekawia hapa. Hii M-Pesa ni ya kitambo hii. Sasa hii M-Pesa naikumbuka 6 years ago, si ndio? Naikumbuka. Hii ni bei za Kombato, unaweza kuwa mavijana mkuje bana mchukue makombato hapa bana. Hapo unachukua legit, unaona kama hii ni material, hii ni kali. Kombato ni ngapi? Oh, inategemea. So uko online, unauzanga online pia? Wetu ni hapa tu. Unaweza peana namba maybe maboy akitaka wa purchase. So hapa watu wajui hii building inaitwa aje? Nation Bank. Ukifika Gikomba uliza Nation Bank opposite utapata jamaa Kombato. Kitambo no, kitambo kulikuwa na maviatu hapa but kuna ule pale. So unateremka TV chini kuna maviatu zinauzwanga pale opposite Nation Bank kuna jamaa Kombato. Waambie jina.
Mimi naitwa Anthony Mumbi.
Mtu akitaka Kombato
Ni hapa hivi unaweza pata Kombato.
namba
Ni 0745 50 89 24.
wakikuja wakutafute.
Unaweza kuja hapo nitafute. Niko live, tuko live babu.
Tuko live, tuko live. Waja niko na kwanga na ama boys. So unajua maboys wengi wanatafutanga hizi wanashinda mahali watapata.
Na wakitaka ladies
Wakitaka ladies pia
ni hapa opposite National Bank.
opposite National Bank.
Tunauza ladies viatu zote za wamama, watoto.
Za wamama.
Ukitaka na wholesale kuanzia 300 mpaka 600.
Bei nafuu ama 300.
Bei ya wholesale ni 300.
Sawa sawa, watakuja opposite.
National Bank.
Sawa sawa, asante. So guys, nikwambie by the way, kitambo ulikuwa unauzanga cream. Juu but kuna mwenye alikuwa hapa na M-Pesa. Nilikuwa nikinunua pale kiatu, naambiwa nikujie cream hapa. So unaona mimi najua huku. Sasa customer wangu wa kwanza alikuwanga hapa. Jambo. Poa poa. Jambo. Wewe hata huwezi nikumbuka but nimenunua hapa kiatu kama 7 years ago. 7 years ago. Nilikuwa nikinunua hapo na niambia nichukue cream ile ya ku pale opposite. Unaona nakumbuka sura yako. Jina ilikuwa ni Mutua. Naona mnapambana. Tunakemea moto. Si ndio? Ama unapenda moto? Moto kwenda. Moto kwenda, si ndio? Sasa acha nipige raundi hivi. Ah.
Ah, Baba County.
Wewe ni Arsenal but ni saa tu.
Niaje niaje. Timu kubwa, timu kubwa.
Hata pia sisi tuko na Chelsea. Wewe una base gani?
Ah, Chelsea hapana. Mimi niko hapa.
Hapa. Mimi mtu huko namkumbuka au alikuwa ananiuzanga maviatu.
Ah, hiyo ni kitambo banze, hiyo sikuwa nimekaa, mimi ni wajuzi.
Oh, wewe ni wajuzi.
Eh, mimi ni wajuzi, mimi ni wa kukam.
Wewe ni wa kukaa.
Mimi ni wa kukam.
But yeye ni wa kukaa.
Ah, yeye ni wa kukaa, yani yeye amekaa.
Yeye na amekaa. So umesema wewe hapo una deal na za makul kid.
Ma designer hizi ma zinaitwaje ma New Balance, Nikes, kila kitu ukitaka uko tu hapa.
New Balance. Bei.
Bei tunachezea 2,000 25 hivyo hivyo tukisonga.
Because ni quality.
Because ni quality.
Namba mtu akikuja hapa National Bank, ni National Bank.
Akifika hapo National Bank hapo chini tuko hapo. Ama ukiingia pale TikTok tafuta Shem wa Gikomba.
Shem.
Eh, Shem wa Gikomba.
Shem ya shemeji.
Hapana, ya Shem ya shemeji hivyo tu. Tafuta tu Shem wa Gikomba pale, tuko TikTok, Facebook, Instagram, Shem wa Gikomba utatupata.
Sawa sawa.
Sawa, wazi bro.
Shukran.
Shukran.
Salamia bibi yako, anajua una, but Mungu akubariki na asikuibie stock.
Mungu atubariki na mimi. Sawa.
Sawa. Huku mpaka jambo.
Oya, oya, oya.
Yeah, ni aje?
Poa sana ndugu.
Uko salama?
Mimi niko fit man.
Naona wewe una deal na manati ama?
Bana.
Bei
Hii ina range 3,000 3500 hivi.
Hii ni ya plastic.
Hizi. Hii ni yenyewe hii.
Hii ni ya za kina Messi sasa.
Bana, kwanza hii saka ikipata hii. Anatuanga ile mbaya.
So mtu akitaka kupata namba
Namba ni angalie TikTok. Julia Njuli.
Julia Juli.
Ya Gikomba. Iko hapa juu.
Atapata hizi.
Atapata hizi.
Oh.
Hata akitaka anything. Niko nitamhudumia.
Julia Juli. Wapatie 07.
Julia Njuli. 0704 3815 37.
Sawa sawa sawa.
Hiyo ndio namba yenye utapata huko ndani.
Mtapata huko.
FB ni Julius Kitheka.
Kile
Ya Mkamba kutoka Kitui.
umesema ya Facebook umeshindwa kuchange. Ukabaki na huko ni Julia Juli. Yako na Clarks.
Bana, huyu jamaa kuna Clarks huyu.
Hii najua bei ya hii si mchezo. Wasi hata.
Naomba tu nimsaidie na hii.
Oh, yeye anataka kuvua.
Aenda ang'arishe mahali yake.
Nataka kuosha.
Kuosha. Asante sana. Wewe tuongea. Sawa poa. Nani huyo? Huyo. So hii ni base ya maviatu. Tulikuwa tunaingianga hapa by the way. Ulikuwa ukiingia hapa, unaingia hivi unatoka na huko.
Mavitu hapa, mavitu hapa.
Hello.
One mavitu. Yo man, what's up my nigga?
Waambie wauzie jigonge.
Yo, me my name is Bad Bobby Star, lakini tuko hapa tunauza mavitu yo msanii wa kama kawa kila siku.
Umesema wewe ni msanii na bado wewe ni business person.
Yo man master, mimi nakuanga bado mimi ni mtu wa biz. Bado tuko na mabole hapa jo, kila size ipo jo mti yangu.
Hey. Mtu akitaka hizi hebu apatie namba
Namba jo I say nitakupa namba ya simu ama namba ya simu 0743062104.
ya simu. Hizi unauza ngapi?
Hizi nitakufanyia shilingi na so na shilingi kama bobu 3 25 bado tunakuuzia.
25. Because ni leather, ni quality.
Ni kitu yenyewe badhe.
Uko TikTok?
No, siko TikTok I say.
Uko tu, so mtu akikuja National Bank akutafute.
Niko tu badhe. Saa ina ngoru ukifika tu pale National Bank, hata pale National Bank bado ukua. Uzia pale hivyo manjumu.
Ataweka namba. Sawa sawa, watakutafuta.
Wazi Kismat.
Poa, shukran. So guys, tuko Gikomba bado. Huko mpaka kuna kiatu 150 bana. Na ni quality. Kiatu 150 na ni kali. Hizi ndo wanabuy huko, alafu zinapanda bei. Sorry, sorry, sorry. Tuko na hizi leather. Wasichana wakuje. Bendi uko hapo?
Yeah.
Waambie bana uko na vitu za kali kali sana za mademu.
Hapa niko na viatu ya kali kali na ni label.
Bei ni ngapi?
Birkenstock.
Bei ni ngapi?
Bei hapa ni punch punch.
Punch punch.
Punch punch hapa.
Hey.
Ni the cheapest price.
Wakikuja waangukie.
Wakuja wanaangukia, mali ni safi.
So mtu akitaka hizi namba hapo apatie namba.
Namba ni 0758 27276.
Sawa sawa, watakuja.
Yeah. Yeah.
Sawa. So guys, hii base ilikuwa ni base ya hii base huko ilikuwa kitambo ilikuwa base ya viatu, but I think wanabomoa. Wanataka kujenga vitu zingine sasa. Ukitaka kujua wanabomoa unafanya hivi. Hapo unafanya hivi. Umeona construction inaendelea hapo. Watu wanajenga. Gikomba ina develop pole pole. But sasa wengi wako huku sasa kando kando. Pole pole itakuwa. Alafu ni hivyo. Sasa I hope ndavuta. Basi hata. So guys, hivyo ndio iko hivyo. Jambo mzee. Uko salama? Asante sana. Viatu za Diamond. So acha niwapigie story about hizi shelf venye zinakuanga. Unaona hii shelf venye iko hivi, hii ni mtu mmoja panakaa pale. Watu ukaa pale, muuzaji anakaa pale, wewe kama customer unakaa hapa, unachagua. So hii ni stall. Wanakaanga hivi. Usione ni ndogo hivi bana, hapa watu wanauza kuuza hivi round. Inakuwa hivyo. Jambo. Uko poa? Nawaambia venye hizi, unajua mtu akiona hivi anadhani place ni ndogo. Unaona venye imeshika? Customer anasimama pale anachagua. Wewe hizi ni zako? Hizi ni za nani?
Oh, pia sasa mmehamishwa huku. But bado msahemu mko hapa. Misali pia mimi nilikuwa nauzanga kiatu kitambo. Mimi nilikuwa nakuja but wakati ilikuwa huku. Bado karibu na mto. Ah. Alafu Gikomba ukisikia njaa unaweza kuja unakula mara. Sasa mara ni tamu. Una enjoy. Jambo. Bei nafuu.
Kevo, kevo.
Jambo. So bado construction is in progress. Huku bado sasa tunaacha tufike kwa mto. Hey. Ameniangalia kaangue kwa mtaro. Sasa ameniangalia kaogopa kaingia kwa maji bana. Yeah. Babia. So hii ni base ya waza kushona sana sana. Watu wa kushona wengi sana sana wanakuanga huku. And you can see watu wameathiriwa sana hapa bana. Kama pale. Hiyo yote imeenda. So ni aje? Ulisema moto ilianzia huku? Chanzo ya moto. Nasikia ilianza kwa mto, si huko ndo kwa mto?
Eh, huku ndio kwa mto.
Ikaenda ikienda hivyo.
Wengi wanasema ilianza huko kwa samaki kaa imekuja na huko.
Na samaki hata haijaguzwa. Samaki haijaguzwa huko.
Samaki imekuja, samaki zimeibiwa yote.
Basi. Oh, ziliibiwa?
Samaki kuna ilichomeka.
Haijachomeka?
Samaki kwa uniform kumechomeka.
Imechomeka.
Ai, kwani nimeenda samaki gani? Hapo kwa uniform, uniform zimeshikana na samaki.
Hapo kwa uniform. Eh. Na viatu hapo kando.
Viatu nazo hizo zimeenda. So pia umeathiriwa?
Eh, mimi nimeathiriwa.
Wewe ni wa kushona?
Hapana, mimi nafunguaga nguo.
Pole pole, usijali. Mungu wako mwenye alianzisha tena ndio Mungu alianzisha tena, Mungu atakurudishia.
Tarudi tena.
Ni kuamka tu.
Kuna hiyo nguvu.
Sasa asante.
Atakuja fundi. Haiko sawa.
So guys, thank you so much for watching Baba Kaunty TV. Tupatane kwa next video. Jambo. So tuko River Gikomba. Ndio River Gikomba hivi yote sasa moto haijafika huko, moto imefika huko. Huku watu wako mabiashara, ukiangalia huko. But hivyo ndio life ya huku saa hii. Kuna watu wameaffectiwa vibaya sana huko. So Mungu tusaidie tu. Jambo, pole kwa msiba bro.
Sawa.
Hii ni ya ku update mamoto ya Gikomba.
Oh, sawa sawa.
Unajua nimeona watu wameaffectiwa hapa, so unajua mzuri pia mtu akiwa maybe na issue anasema maybe hata watu wanaona huko nje. Juu nasikia moto zilianza huko, wengine wanasema ilianza kwa uniform.
Sisi hatuwezi jua sababu. Sisi tuliambiwa tukiwa mbali.
Wewe ulikuwa kwa nyumba. Nasikia ilianza saa 8.
Ati muda wa saa 8 saa 7 hapo. Sasa huwezi jua
mahali ilianzia. But nasikia shida moto huku, moto inachomeka lakini watu wengi wanaibiwa.
Ngoja nikwambie kitu moja. Hatuongeagi sana sababu hatujashika ule anaiba.
But nasikia watu wengi wamepoteza vitu.
Unaona hata kukiwa na ajali, moto iwashwe mahali, wengine wanaanza kuiba sehemu zingine. Kabla ifikiwe unakuta kumeibiwa.
By the hiyo ni mbaya.
Sasa tutafanyaje?
Sasa wewe ulikuwa una deal na malongi.
Tunauza longi hapa. Sasa ni kiwanja tuna nini?
So unaanza tena mpya.
Si ndio? Tunaanza kimwanzo.
Usijali, Mungu atasaidia.
Mungu atatupigania.
Sawa sawa. Sasa. Jambo. Basi hata.
Kwani ulipata hii ligi? Ambeni wani.